Ushauri wa M23, ushauri wa Watusi wanaojifanya Wakongomani, ili faut faire attention. Huu ushauri ni wa Mtusi na M23. Mtusi anayejua kwamba yeye ni Mtusi wa Rwanda, lakini akataka kulazimisha kuwa Mkongomani kwa tamaa ya kutamani ardhi ya Kongo na kutamani kuwa Mkongomani. Pia akavunja sheria, akataka kuwa Mkongomani kwa kutumia silaha. Hilo waga halipo. Sheria za uraia popote duniani hakuna iliyomo ya kushika silaha, na hakuna sheria ya kupata nchi kwa kuwa umepigana. Kuna sheria za kupata nchi kwa kuwa huna nchi, ukapita UNHCR ikakuombea, kama hizi kazi ninazozifanya tunavyoombea watu nchi ambayo hawana nchi wakapata tunachokiita nchi ya tatu, wakimbizi wanavielewa. Naitwa Jenerali Majoro Mugisha Frank. Nashauri M23 na Watusi mwache kupigana vita ya ujinga. Mimi ni Mnyarwanda mwenzenu, nawaambia kwamba vita ya wajinga iliisha. Kusoma kunaondoa ujinga. Mimi kama Jenerali Majoro Mugisha Frank nawapa akili kwamba jamani, mnahatarisha maisha yenu, mnacheza mchezo wa kifo. Kipigano ukiwa huna haki za kupigana, unaumia, na mnapigana vita ya ujinga, na tuliwahi kusaidiana mimi na nyinyi kwenye hizo vita za ujinga. Jenerali Makengo nanifahamu vizuri, Jenerali Rankunda nanifahamu vizuri, funzi wangu 95 Kanombe nilikufundisha, kama hunikumbuke mimi nakufahamu vizuri kurutu kabisa. Kwa hiyo jamani, vita ya ujinga iliisha. Nyinyi wanawatumia kwa kuwapiga siasa, wanawapiga kipindi, wanawarewesha siasa, kutumia udhaifu wenu wa ujinga, katumia lugha yenu ya Kinyarwanda, katumia njaa yenu mlionayo, katumia tamaa yenu mlionayo, katumia asilia yenu ya ufugaji, kaambia Kongo ni kwetu au tutaigawanya. Haipo siku. Barakani za sio wanachezea Sudani. Wasudani yesi wale watu wanasema ahi, salamu alaikum mashara. Wale niliishi Sudani mimi, Rifashiri, Zamzamu, Karitumu, Darifuru, niliishi kwenye African Union Mission. Kaulize Jenerali Nyamvumba niliyokuwa naye, kaulize Colonel Tom Byabagamba niliyokuwa naye Juba kwenye Umoja wa Mataifa. Sio Wakongomani. Wakongomani raia wanayojitambua vizuri sana tena sana. Napatikana kwenye namba yangu ya simu chunganisho 255 745 8 3 49 4 mwisho. Naitwa Jenerali Major Mugisha Frank, Engineer de Guerre, na masomo ya kijeshi Amerika, Cuba, Korea Kusini, Philippines, Sri Lanka, tukaenda Royal Military Academy Uingereza, tukaenda Israeli, tukaenda Urusi. Mimi ni mwanajeshi nchi kavu, ni mwanajeshi anga, ni frontline commander, mwongozaji wa vita, mwangamizaji wa vikosi vya enemy, mpiganaji wakati mgumu. Naingia jeshini nikiwa kwanza kwenye vita, natoka nikiwa mwisho, frontline commander. Nyinyi mahadui humu mnamwaga mboga za Wakongomani, watamwaga ugali wenu. Tunawaambia kinachoonyesha kwamba mtu anapigana vita ya ujinga, kuna dalili nyingi. Kwanza mwenyewe anajijua kwamba Mnyarwanda. Hivi wewe kama unajua kwamba wewe ni Mnyarwanda, unaenda kupigana kweli wewe ubadilike Mkongomani? Huo ni umaskini, ni kutamani ardhi ya Wakongomani. Lakini pia nyinyi vitoto vidogo mnavyoenda kupigana hii vita. Mimi nilitokamo nikajitenganisha na Kagame. Rwanda kwa Kagame, niliongoza Garde Presidentielle GR Republican Guard.
Niliongoza Special Force ya Kagame. Niliongoza Task Force Division. Zamani ilikuwa inaitwa Artillery na Mechanized, kikosi cha mizinga ya silaha ambazo zimetulia sehemu, makombora ya uti na kisasa, na kikosi cha mizinga ya silaha ambazo ziko kwenye magari. Pia na missile firing vehicle na missile defense system, Iron Dome, yale makombora ya kuziba makombora mengine. Ikaunganishwa ikawa Task Force Division, ni Transport Division. So nasikia neno task. Haya, kaiongoza. Niongoza shule ya makomando, niongoza shule ya maofisie, niliongoza mabatayo. Unafikiri wewe unanizidi ukomando? Mimi ni parakomando kutoka Nasho, Kibungo, Rwanda, parakomando. Parakomando ya kwanza ya Warusi nilikuwemo, parakomando ya pili wa Marekani na Intasho Ikibungo. Uranyumva? Muranyumva mwebwe? Munanisikia? Ndi Umunyarwanda mwene wanyu. Mimi ni Mnyarwanda mwenzenu, Mnyarwanda mzuri, rafiki wa Wakongomani. Pia patriote, beberu yoyote, hata hawa ambao tuko nao, kuna wengine ni vibaraka vya wazungu, kuna wengine ni mahadui wa nje na mahadui wa ndani. Hadui yoyote, mimi sio vile Wakongomani naona hadui waka nahisi ni wa nje tu, kuna hata wa ndani. Na uhadui maanisha ukabila, Bertrand Bisimwa Mkongomani, Corneille Nangaa Mkongomani, lakini mabeberu wanawatumia. Hivi wewe unaenda kupigana, umetumwa na Kagame, watoto wote wa Kagame wako pale. Aya ni Kagame si mwanajeshi, mbona hajamuleta? Ivan si mwanajeshi, mbona hajamuleta? Ayani Kagame si hajaongoza hiyo vita kama kweli wanapigania haki na wanajua ni haki? Eh? Si wanamlinda pamoja na baba yake, anajifanya kwamba eti yeye analinda baba yake, kumbe naye amelindwa. Ehe. Jenerali Muhoozi Kainerugaba, kijana Yoweri Kaguta Museveni, sifuru jenerali Uganda, kwa nini asije? Munapigana vita ya ujinga. Mpere Hima Empire iliwahi kukamata Kongo Kinshasa, nilikuwepo mimi na Joseph Kabila na Desire Kabila kiwepo. Sawa, nilikuwepo. Jenerali James Kabarebe akawa chef d'etat major generali wa Kongo. Kama tulikuwa tunapigania haki, kwa nini hatukubaki na Kongo? Kwa nini turudi nyuma tuje kupigana upya wakati nchi tuliwahi kuikamata? Kama ni barakanization au barakanization, kwa nini hawakuibarakanize siku zile? Hawa Wanyamulenge wenyewe mnapigana vita ya upumbavu ya ujinga tu, mnaingizwa kwenye vita. Damu ya Mwafrika, damu ya Mtusi imeshapatikana kama damu ya mjinga. Sasa hivi ni kumuua kuliko bora panya. Weza kuwa Mtusi yani yeye anahatarisha maisha yake hadi na kufa. Hivi Watusi jamani, kwa nini mnakosa akili? Tuendelee. Vita ya AFDL ilileta faida gani? Ni ujinga tu na kufa. Kuna liyo fiamo familia yake wakaipa hata dola 100 kwamba pole. Pole wewe hujulikani, umeenda kufia sehemu isiyojulikana, huna numero matricule, huna army number, huna force number, wanakuandalia vitu vya makosi, vikosi vya wezi tu, unaenda eti kuiba dhahabu, na dhahabu hujui ni nini. Ukileta mali naliwa na wakubwa, wewe utakufa maskini, wewe ni mlemavu, unaenda kuozea mlimani tu, upumbavu tu. Yatima wenu kuna wanayowalea, mnaacha wanawake wanaenda kuwa malaya wa kujiuzauza tu. Jiulize ukiacha mke wako kaenda kujiuza. Jiulize kiacha hao mayatima mtakayoacha nao mnayoacha nana na wahudumia. Wewe kusikia wanasaidia mayatima? Wewe kusikia wanasaidia mama zao na watoto waliofariki? Wewe kusikia kuna mtu anayewakumbuka? Kuanzia Kagame aliyowaua wakati alikuwa porini, Mutara. Unapajua? Shenzi kabisa. Mkapigana na enzi za CNDP, CNDP kapigana kapigana kakamata Goma. Ikamata Goma sawa. Kwa nguvu. Wakati natoka ilitoka kwa nguvu au ilitolewa na haki? Kasema haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Mrudi nyuma kilomita 80. Pumbafu.
Kama wewe ulikuwa unapigana na haki za kupigana, kwa nini kikamata Goma na kupigia kelele kwamba achia Goma, achia Goma? Mwizi mkubwa, mshenzi kabisa, mtusi mpumbafu. Na maanisha huyu mtusi anayejifanya mkongomani wakati yeye anajijua ni Mnyarwanda. Sijatukana kabila yote mimi. M23 ya Bosco Ntaganda silikamata Goma. Makenga salikamata Goma. Tutarudisha warefugee, tutarudisha warefugee, warefugee wakina nani? Tumeshagundua kwamba wale watu wanaowaita marefugee wengi ni Wanyarwanda. Kagame naye wachukua Wanyarwanda, akachukua watu akaenda familia za maskini maskini akazipelekea UN kwamba ni wakawapanga kwamba mjiite Wakongomani. Kwenye makambi hayo ya Rwanda aliyomo Wakongomani, ukienda kuangalia wote ni Wanyarwanda wenye mazingira magumu, maisha mabaya, wanajiita refugee. Tunawafahamu vizuri, hizo mbinu za Kagame tunazijua. Wanyarwanda siku hizi tunawapeleka Marekani, tunawapeleka Kanada, tunawapeleka wapi? Sweden, Norvege. Mimi nafanya kwenye hizo dossier. Tunawakamata kila siku, tunakuta huyu ni Mnyarwanda anajiita Mkongomani. Hizi kazi ndizo nafanya za kuchambua madossier ya refugee wanapaswa kupewa nchi ya tatu, kwenda Amerika, Norvege, Canada, Australia, Sweden, Denmark, Finland, Philippines, nchi nyingi na Uingereza na kadhalika. Ndio kazi naifanya mimi, mwanasheria mkubwa kwenye wanasheria unaounganisha Umoja wa Mataifa pamoja na ambasadi, maambasadi tofauti tofauti. Naisema wakitaka waje wanifukuze kazi, najua na maambasaderi wananitisha, nasema achana na politiko, achana na siasa, kwa kuwa wewe una kazi hii. Bora nitoke kwenye kazi, lakini simamie haki. Unasikia? Mlikamata Goma bado mnayo. Sehemu mlizokamata wakasema tunakuja, lakini mwanze mrudi nyuma. Uliona EAC ilivyosema? EAC mbona haikusema kwamba sasa nyinyi msimame hapo kwenye froti, Kila nayokuja nawaambia mwachie eneo, kila nayokuja nawaambia mwachie eneo. Zingekuwa ni zenu wangewaambia kuziachia. Shenzi kabisa, upumbavu. Mkumbuke mnapigana vita ya ujinga, vita ya wizi kulingana na umaskini. Mkongomano anapata shida kwa ajili ya mali yake aliyoshindwa kuilinda na yeye mwenyewe. FARDC ndio inasababisha haya makosa ya kutapiga hizo umbwa izikaange ziunguze, alafu zikose pa kupita. Lakini unajua haki ya Mungu, kaburi zenu ziko Kongo. Kaburi zenu mtusi, wewe nakwambia, si unasema yetu tunabunagana, una chanzo, umefika Kanyabayonga. Kuna siku utatamani ardhi ya chami kumeze. Kuna siku utatamani kwa nini ulizaliwa. Kuna siku utatamani kwa nini uliingia hayo. Mnaanzia hata kwenye maiti za wenzenu. Mnajua kuingia kwenye vitu na fiku na kosa namna ya kutoka, kwa kuwa aliwafundisha mmoja kuwa mlinzi wa mwenzake. Lakini nyinyi angalau mnakamatwa kila siku, mnanyongwa kila siku na makomando, mnapigwa na Sukhoi, mnapigwa na mahelikopta. Kwa kweli mtusi, hii muwe makini, msikute hii ni laana. Mwezi kukuta hii ni laana, manake tukiwaambia mwezi kuelewa. Nje ndababwiye nibura mu Kinyarwanda kiwanyu, Angalau mwumve yuko ibyo mvuga bibaha amahoro. Munielewe jamani, mwache mureke bino bintu mudashirira muri Kongo, mutateketea. Kongomani haiko tayari kuachia eneo lake. Kongomani haiko tayari nchi yake iende. Hadi raia wamesimama wanawapiganisha. Wazalendo nafikiri ni nani? Si raia waliobeba silaha. Nawaambia hivi, mtakoma tu, mtaungua tu, mtajutia tu. Museveni yuko pale ni bilionia anatajirika, wana mafamu. Majinari wana mafamu. Wewe wanakuambia ulikuwa retired demabe, njoo twende. Kitoto kidogo tutakufanya komando, tutakufanya ofisi hivyo. Mshenzi mkubwa, unajua kuwa ofisi yetu tunapitia mambo gani? Wewe wanakuambia koroneli, major, koroneli sio hizo. Wewe wanakupa kifo tu, ni jina la kukusababishia ufe. Mtaumia.
Mimi Jenerali Major Mugisha Frank napiganisha Kagame ili asimamishe uchokozi, ili asimamishe kuzalisha Wanyarwanda. Kagame anaua Wanyarwanda, anasababisha vifo vya Wanyarwanda, anaenda kufia Kongo. Nchi yetu ni ya kimaskini jamani, lakini kuna nchi zenye maskini kama Burundi ambazo zimetulia, zenye amani na majirani. Kuwa maskini haimaanishi kwamba kuwa mashinale. Kushinda na unabadilika, unasema wewe unaleta una serikali, kumbe ni association voleur qualifiée, sijui ndivyo wanasema kwa Kifaransa. Ni mkusanyiko wa wizi kabisa, ni vol à main armée au vol avec arme. Na Kifaransa nitakiongea kwa Kongomani rafiki zangu. Ni wizi wa kutumia silaha. Haya, nawapenda sana Mkongomani. Kinshasa haiwezi kabadilika Kigali. Kuna Kigali, kuna Kinshasa. Alafu mwisho mkiangalia vibaya, Mkongomani atakamata Kigali, akamate na nani? Atakamata Kigali na mikoa mingine aweke kiongozi. Na ndiyo dawa. Mkongomani siku atakapobadilisha karata akasema sasa hivi karata ya kucheza ni kumfuata adui, adui anafuatwa. Jiulize siku Mkongomani atakayoamua kuchukua burende, akachukua mizinga, akachukua ndege za kivita, akasema anavuka Kigali. Hiyo siku naiona wewe mtusa ambaye una akili. Unaiona? Hiyo siku akasema tunavuka. Unaona ni hatari. Dangerous. Sasa nachowaambia jamani, Mkongomani bado na wanyamanzia, lakini niwaambie chui, tiger. Kwa ilikuwa haijui kushika shingoni, kafundishwa. Hawa wanyama wakali, mimi niliyoishi kwenye mapori mapori, hakuna mnyama mzuri kama chui, tiger. Akiwa juu ya mtu kapita, unaangalia zako, hujaangalia vya juu juu, ni rafiki yako sana. Unaweza ukajikalia chini ya mtu kajilia mua au muhogo umekaa ukapumzika, tiger akiwa juu. Sawa. Hata nyoka analala ndani ya nyumba tu, hakuna shida, lakini jichanganye sehemu unamulika na mulika mulika vitu ambavyo havikuhusu, leta fimbo, atajikunja. Nyinyi nyote mlioona nyoka uje angalie kama nyoka unakuta amejikunja. No, lakini kianza kutoa hizi adrenaline kwamba leta fimbo. Hey, kumbe naye anahisi kumbe yeye wanataka kunizuru, ngoja nijihami sasa. Kiangalia vibaya na wapitamo na waua. Wanyama wakali wote, masimba tuliishi nao porini, naiona simba pale unapita, yani tulia, jitoemo uoga wala umuchokozi, unapita na yeye anapita. Na mkongomani namfananisha na chui na tiger crow. Kongomani ni mraia mwema mzuri wa bata, maisha mazuri, utulivu, anajipa amani, anarizika. Mwenyezi Mungu akamnemesha akampa mali. Kwa hiyo unemeshaji Mwenyezi Mungu aliyomnemesha akawa sio mtu anayependa uchokozi. Nakwambia Kongo hata ingetaka kukamata Rwanda ndani ya miezi mitatu na ikamata, lakini mkongomani hajaamua. Bado wakongomani hawajaamua kupigana, wamo wanacheza, ndugu hawapigane, waga ndugu wanacheza. Kongomana na ndege za kuchoma Rwanda ikawa moto yote. Kongomana na brende za kuchoma Rwanda ikawa moto yote. Mkongomana na mizingi anaweza kupa raia wake silaha milioni 100 na Rwanda ikazunguka, yani Mnyarwanda kakosa pa kupita. Hivi mimi profession engineer gere, mimi ninachokiongea nakifahamu. Sawa, mimi nakifahamu. Vita ni eneo, wanatuzidi eneo. Vita ni wingi, wanatuzidi wingi. Vita ni mali, wanatuzidi mali. Vita ni mbinu. Wakongomani milioni 100 na hawezi kukosa watu wenye mbinu za kushinda Mnyarwanda. Jamani, hao Wakongomani ndugu zetu, hawajataka kutupiga. Wakitaka kuichoma Rwanda wanaichoma moto. Vita ni mali, wana pesa za kununua mizinga. Mkongomani anaweza kupiga hata Rwanda akiwa amesimama akasema jamani, na kodi.